Karibu tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo takwenda kukufundisha jinsi ya kupima ukimwi kupitia simu yako ya mkononi. Sasa tutakwenda kupima ukimwi kupitia njia gani au kwa ajili gani au tutafanyaje ili tuweze kupima ukimwi? Jibu ni rahisi tu. Leo tutakwenda kutumia kitu ambacho kinaitwa HIV test. Ya, kama nilivyokuambia leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kupima ukimwi kupitia simu yetu ya mkononi au kupitia simu yako hapo utaweza kupima ukimwi. Lakini hatua ya kwanza kabisa ambayo unahitaji kuichukua ni lazima katika simu yako uwe na Play Store ama App Store ili uweze kupima ukimwi ama ili uweze kudownload kifaa ambacho kitakuwezesha wewe kupima ukimwi na kujua afya yako kama una maambukizi ya ukimwi ama hauna. Basi baada ya kuwa na application hizo mbili, Play Store ama App Store, tutaingia hapo katika application hiyo moja. Kama una iPhone utaingia katika App Store, lakini kama una simu ya kawaida yani Android utaingia katika Play Store. Then baada ya kuingia katika Play Store utaona Play Store inakuletea mambo kama haya hapa, mambo mengi sana ambayo yapo hapa Play Store. Lakini kitu cha kuzingatia, utakwenda pale juu kuna search, ambapo hapo kuna search utaandika kitu kimoja au utaandika neno ambalo linafahamika kwa jina la HIV test. Baada ya kuandika HIV test, chini hapa atakuletea matangazo mengi sana, HIV test app using fingerprint, lakini HIV test fingerprint, HIV test app scan. Wacha kufanya search to HIV test. Baada ya kusearch utakutana na application nyingi sana kama hizi STD check, lakini pia hapa nimekutana na Lia test prank, lakini pia nimekutana na HIV test, lakini pia nimekutana na Lie Detektor test. Hii ndio hasa application ambayo leo tutakwenda kuifanyia kazi na tutakwenda kujifunza jinsi ya kuitumia hadi kuweza kupima ukimwi kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo ukishaandika HIV test, basi utaipata Lie Detektor, ambapo hapo ndipo tutapokwenda kupima ukimwi kupitia simu yetu ya mkononi. Nikukumbushe tu kufanya kitu kimoja, kama bado hujasubscribe, hebu bonyeza neno hilo ili uwe wa kwanza kupata mafunzo ya kimtandao, mafunzo ya simu, mafunzo yoyote ambayo yanahusu labda settings za simu ama yanahusu kitu cha simu ama cha electronic kama kompyuta na vingine vingi utavipata hapa. Kumbuka tu sauti unayoisikia hivi sasa ni sauti ya sifa. Jina langu naitwa Sauti ya Sifa, lakini wewe utaniita Teacher Sauti ya Sifa. Twende basi tukafungue application. Baada ya kufungua application kwenye kioo, kwanza utaonyeshwa kitu kama hichi hapa, na pia ukija kwenye matangazo yao ya picha utaona vitu kama hivi hapa. Basi ujue kabisa hiyo ndo Lie Detektor ambayo leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuitumia hadi kuweza kupima ukimwi kupitia kidole tu cha mkononi au kupitia fingerprint yako. Hapo basi wewe utaifungua au utainstalling. Then baada ya kuinstalling itakwenda kujaa kama hivi, na hapa ndivyo inavyoanza kujaa. Naam, inaweza ikachukua muda kidogo kutokana na simu yako, lakini simu yako ingekuwa ni kubwa au nzuri ambao Play Store yako imeji update, hapa ingejaa kwa mduara na ingejaa kwa haraka zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu, huenda ukaangalia hii video imeshaangaliwa masiku mengi ukakuta labda hii HIV test imebadilika kuwa picha nyingine, basi usisite kutafuta application yoyote ili uweze kupima ukimwi. Utaandika HIV test. Hem, tusubiria hapa ijae ili tuweze kupima ukimwi kwa urahisi kabisa. Sasa baada ya kujaka kitu haka, nimeamua kapeleka kasi kidogo hapo, itaandika installing. Neno installing maana yake yani inafunguka au ipo katika process ya kufunguka, unaweza kusema kama kuload. Lakini pia nikukumbushe tu somo hili nishakufundisha katika chaneli zangu zingine kama PTTVTZ.Phone Tricks TV Tanzania, Lakini pia kama SSTV Sauti ya Sifa, hapo nishai kufundisha somo hili, lakini pia leo nimeamua kuja kurudia kufundisha katika Teacher Sauti ya Sifa ili watu tu muelewe kwamba hii ni application ambayo ni kweli kabisa unaweza kupima ukimwi kupitia simu yako. Wakati naongea hapa sio kwamba naongea tunapiga porojo, bali nasubiria application yetu ikubali kufunguka. Naam, baada ya kujaa, baada ya kuinstalling itakuandikia uninstall, lakini pia itakuandikia neno open. Basi mimi nita open, ila tu nikukumbushe kwamba kuna simu yako labda utakuta application ya Play Store labda imeupdateiwa ikawa inajaa kwa kuzunguka na inajaa haraka sana, lakini mimi simu yangu ni mtandao wa 3G, ndio maana umeona imechelewa hata kidogo hapo, lakini nimeweza kuipeleka kwa kasi. Basi tutabonyeza neno lililoandikwa open. Baada ya kubonyeza neno lililoandikwa open, basi hapa moja kwa moja ndipo tunapoenda kupima ukimwi kupitia simu yetu. Na kumbuka tu kifaa hichi cha kupimia unaweza kuita HIV test, lakini pia hii HIV test ya aina hii inaitwa Lia Detecoter. Basi hapa takutana na neno ambalo limeandikwa hivi: by using this application you have read and agree to privacy policy. Sasa wanakuambia fata vigezo na masharti vya application hii, lakini pia hapa chini wameniandikia start. Basi tabonyeza neno start, lakini itaniletea jina la naweza nikasema jina la hii application, lakini pia hapa wameleta tangazo ambalo kwangu nitaliskip tu. Lia Detecoter ndilo jina la application hii, lakini hapa chini wameniandikia play, lakini pia wameniandikia present au present. Mimi nitaenda hapa kuna play. Nikishabonyeza play bwana, matangazo yanakuja kuja sana hapa, na ngoja ni yakate hapa nizime data. Sasa baada ya kubonyeza pale play, wameniletea hapa how to play. Wameandika hivi: jumlisha truth, lakini toa lie. Lakini hapa chini wameandika hivi: prank your friends, let your friend press the fingerprint scan and to do the lie test. Will fingerprint is scan, you can control the resolution by pressing the volume key. Volume up key is truth and volume down key is rear. Sasa hapa wanamaanisha kwamba hivi, endapo ukaona kitu cha mbele hapo kimewaka kijani, basi wewe uko sawa, hauna ukimwi au hauna maambukizi ya ukimwi. Lakini pia wanamaanisha kwamba hivi, endapo ukaona nyekundu ama toa, basi wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi na fika haraka sana ambapo kipo kituo cha afya ili uweze kupata maelekezo zaidi ili maisha yako yasiwe hatarini. Basi baada ya kusoma vitu hivi tuta next. Baada ya kunext hapa juu ameniandikia Lia Detecoter, lakini hapa wameandika hivi long please the fingerprint, yaani wanasema hakuna fingerprint na wanasema tafadhali weka fingerprint kwa sababu hapo wameikosa fingerprint. Lakini pia hapa anaona kwamba kuna kama vile ka sauti, lakini pia kuna kama vile kasimu kutingisha, lakini pia kuna kama vile kuzima. Sasa mimi hapa cha kufanya nitakwenda kuweka fingerprint yangu ili nijue, je, mimi na ukimwi. Fingerprint utaiweka hapa ambapo unaona kama vile kuna kaalama ka kidole fulani kama ka fingerprint, utaweka kidole chako hapo kwa kugandisha. Basi moja kwa moja basi naweka kidole changu hapa. Naam, sasa baada ya kupima hapo ameniandikia truth, yani sina ukimwi kabisa, na wameweka alama ya kijani. Wakiweka alama kama hii ya kijani basi ujue hauna ukimwi, lakini pia wakiweka alama nyekundu basi ujue wewe una ukimwi na upo hatarini zaidi katika masuala yako hayo ya, na naweza nikasema masuala yako ya kiafya, yani utakuwa upo katika hatari. Ingewaka hii lia na ingewaka taa nyekundu hapa, ingekuwa mimi na ukimwi. Lakini kingine pia unaweza kupima ukakuta inawaka taa nyekundu hapo, angalia kidole chako na nawa kwa maji safi na salama, ambayo maji hayo yatasafisha mkono wako vizuri, ndio uje kuweka kidole hapa katika simu yako, na simu yako kioo chako kisafishe vizuri sana, ili uweze kuskani na upate majibu sahihi. Endapo ukakuta truth, basi shukuru Mungu, lakini ukikuta lia ambao ni taa nyekundu, Basi fika kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe ili uweze kupima ukimwi na ujihakikishie afya yako, kwa sababu afya yako ikiwa imara, basi ndio usalama wako na maisha yako yatakuwa marefu zaidi. Lakini endapo ukakuta kuna taa nyekundu, labda usilalamike sana kwamba una maambukizi na nini. Fika tu kituo cha afya afu fata maelekezo, kwa sababu ukimwi ni kama ugonjwa tu mwingine kwa hivi sasa, na huenda ukimwi ukawa ni ugonjwa mdogo sana, ugonjwa salama sana kuliko magonjwa ambayo yanaendelea kuja hivi sasa katika dunia yetu au kutokana na mazingira ya sayari yetu ikubadilika badilika. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tumeweza kupima ukimwi, na pia hapa nimejigundua kwamba sina ukimwi, yani niko truth, niko salama kabisa. Sasa baada ya hapo bwana, nitakwenda kubonyeza hapa neno ambalo limeandikwa jumlisha. Yes, yani neno ambalo limeandikwa kuzima. Nikibonyeza hapa kuna neno ambalo limeandikwa zima au ka alama fulani kama zima, basi tazima huu mtambo. Afu zeni baada ya hapo nikibonyeza tena hapo nitawasha. Zeni baada ya kuwasha, basi application yangu itatokea kama hivi unavyoona, yani itarudi tena upya, itaniambia kwamba nithibitishe tena kupima. Basi hapa takwenda tena kupima ili nikuonyeshe kwamba niko salama. Naam, nadhani umeona hapo, na nimeamua kuweka na mlio ambao unatokea hapo kwa sababu nilikuwa nimeuzuia kidogo, ila nimeamua kuweka na mlio ili uone kwamba niko salama na uone jinsi inavyopima hii application kwa urahisi kabisa. Basi kwa yule ambaye hajaelewa labda application hii hajaelewa jinsi ya kuipata au jinsi ya kufanya, anaweza akanitumia kiasi kidogo sana cha fedha ambacho hicho atatumia kama MB ili kuweza kumtumia hiyo application popote alipo. Anaweza akatuma shilingi 2000 kwenda namba za simu ambazo hizo hapana kutajia hapa haraka sana, ambapo kituma hapo shilingi 2000 basi itaweza kukurusha application hii hapa unayoiona mbele hapa inaitwa Lia Date Quota. Kwa 2000 tutakutumia application endapo kama hautaiona kwenye simu yako au hujaelewa jinsi ya kuipata. Lakini kwa wewe ambaye hujaelewa, basi utakuwa kidogo na kipengele, kwa sababu nimeelekeza vizuri sana mimi Teacher Sauti ya Sifa. Basi utatuma utaweza kwanza kunipigia, ili baada ya kunipigia tufanye connection, na baada ya connection utatuma 2000 kwenda namba hii hapa ya simu 0719 6394 27. Hapo baada ya kunitumia basi mimi nitakurushia application yangu au application ambayo unahitaji ya kupima ukimwi kupitia WhatsApp namba yako. Kwa hiyo inabidi uwe na WhatsApp namba ili na mimi nikutumie kupitia WhatsApp namba yangu, ambapo nitakutumia application, utaweza kuidownload au utaweza kuichukua pale katika WhatsApp na utaweza kuitumia. Namba ndo kama hii hapa 0719639427. Ukituma hii bwana au ukipiga namba hii basi hakikisha kwamba mimi nitakuuliza tu swali moja. Nitakuuliza hivi, unaitwa nani kutoka wapi? Au utasema hivi, naitwa Teacher Sauti ya Sifa, mwenzangu unaitwa nani kutoka wapi? Wewe utaniambia, na zeni baada ya kuniambia basi utasema shida yako, kwa sababu namba hii naitumia mara nyingi sana, naitumia kwa watu wengi sana. Ukishasema kwamba mimi ni yule mtu ambaye nataka HIV test unitumie hapo, basi itakwambia tuma hela au tuma hiyo shilingi 2000 kwenda namba hii hapa 0719 6394 27, na hiyo ndio namba ambayo tutafanya mawasiliano. Kwa hiyo utatuma hapo na jina litakuja Ismail Sefo au inaweza kuja Ismail Mwakabwale. Yes, kama hivyo. Ukishatuma basi nikaiona nikaithibitisha kwamba 2000 ndio hii hapa, then hapo nitakutumia application kwa urahisi kabisa. Lakini kwa wewe ambaye utaenda kuitafuta Play Store ama App Store, ukiipata basi pia ni vizuri sana, kwa sababu naamini kwamba kwa urahisi kabisa. Lakini kwa wewe ambaye utaenda kuitafuta Play Store ama App Store, ukiipata basi pia ni vizuri sana, kwa sababu naamini kwamba mafunzo yangu yamekuingia ndani ya akili, na pia unaweza ukaipata application hiyo kupitia App Store au Play Store. Unaandika HIV test, kisha baada hapo unaandika ile date quota au unaitafuta ile application ambayo inaitwa date quota, utaipata kiurahisi sana. Asante kwa kuendelea kunifuatilia mimi Teacher Sauti ya Sifa, na pia nakupa pongezi kubwa au nakupa shukrani kubwa sana kwa kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Endapo ukajikuta na maambukizi, basi usisite kufika kituo cha afya. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Teacher Sauti ya Sifa. Bye.